Dokta, samahani bwana, naomba tuzungumze kidogo.
Eh? Sawa sawa sawa.
Vipi dokta? Mbona unaona unakula eneo la wazi? Huoni kama chakula kinaweza kikatoa na wadudu?
Mheshimiwa, kama unavyojua na kina mama wanauza miogo bwana mtaani, wanatusaidia sana sisi vijana. Sorry. Yeah. Kwa huwa anapita kuwasaidia kusupport. Okay. Niambie mheshimiwa.
Anyway, tuachane na hayo. Maana una mambo kweli. Samahani dokta. Mimi shida yangu naomba ufike nyumbani ili uweze kumpa ushauri mke wangu, kwa sababu tokea umempa majibu kuhusiana na afya yake, yani amekuwa mtu ambaye hana amani kabisa. Amekuwa kama amechanganyikiwa. Japokuwa nimejitahidi sana kumshauri na kumsihi kwamba sometimes vipimo huenda vikatoa majibu tofauti. Kwa hiyo ajaribu kucheki kwenye vipimo vingine pia. Huenda akawa hana kama ambavyo wewe. Lakini hataki kunielewa. Lakini naamini ukija kumpa ushauri kama huu wewe, huenda akakuelewa.
Subiri kwanza. Usisubutu, usisubutu tena. Sorry. Maji hamna. Nikachukue maji ya kunywa kidogo. Okay. Yaani usisubutu kumpeleka hospitali mke wako. Vile vipimo nilivyovifanya mimi vinatosha. Kwani sasa mhangaike tena kwenda hospitali mara oh, si mkapate vipimo? Mimi nina uhakika na 100% kwa kile nilichokifanya. Umeelewa? Kwa sababu mimi ni professional yangu, kwa hiyo sijisifii, lakini naongea story. Usifanye hivyo.
Ni sawa dokta, nakuelewa. Lakini nimeshawahi kusikia kwa wataalamu mbalimbali wakisema kwamba sometimes vipimo huwa vinatofautiana. Unaweza ukapata majibu ambayo sasa hivi yako hivi, lakini ukapima baada ya muda kwenye vipimo vingine vikakupa majibu tofauti na yale, na ndio maana na mimi nikamshauri kitu kama hicho.
Nisikize nikwambie. Vipimo ni vile vile. Sehemu yoyote, hospitali yoyote utakayotembea, utakuta vipimo ni vile vile. Kwa hiyo haina haja ya kwenda kumfanyia tena vipimo.
Sawa dokta, nimekuelewa. Basi nakuomba tuje nyumbani kwa ajili ya kumpa ushauri sawa, kwa sababu naamini kabisa kwamba anaweza akajisikia faraja.
Kuhusu ushauri tu, hilo halina shida. Nitaweka mambo yangu sawa, nitakuja. Yeah.
Sawa, sikuacha.
Okay. Karibu tena. Labda miogo tupate kwa pamoja. Okay, ndio umesema ina wadudu. Sorry, nishasahau. Okay.
Sikiliza mwanangu, nimekuja kukupa taarifa. Braza nakutafuta vibaya mno. Na sio kukutafuta tu. Akikupata, akikukaribia, atajua na mengine ambayo hayafahamu. Kwa hiyo kuwa makini. Unavyoniona hapa mimi ndo nasepa hivi. Nataka nipite zangu kwa MJ nikachukue mgao wangu niondoke, maana sina kitu hapa. Kama unabaki wewe baki, mimi naondoka zangu. Oho.
Hey.
Nisikize nikwambie kitu kingine. Huyo mtu ambaye unasema unaenda kwake, MJ, ameshasafirishwa.
Kasafirishwa? Kasafirishwa kivipi?
Bado nielewe, ameshafariki.
Wewe mbona kama unanichanganya hivi, sikuelewi.
Wewe usitegemee utapata msaada wowote ule, hakuna msaada wowote.
Sawa, nimekuelewa. Kilikuwaje kifo cha MJ?
Okay. MJ alikuwa na mahusiano na Zuri.
Mahusiano mazuri? Mbona mimi najua sister yangu alikuwa na mahusiano na Maji. Sasa unavyoniambia alikuwa na mahusiano na MJ kivipi? Mbona nashindwa kukuelewa?
Yaani wewe MJ unaomzungumzia ndo Maja mwenyewe ambaye alikuwa na mahusiano na Zuri. Na hata siku ya msiba kwenyewe Maja hakuonekana pale msibani. Na hatima yake nilienda nyumbani kwake kule nilimkuta tayari kashakunywa sumu na alifariki pale pale.
Mbona nashindwa kukuelewa? MJ ndo Maja kivipi yani? Mbona nichanganya, mimi nashindwa kukuelewa mwanangu. Kwa hata wewe ulikuwa unatambua kama ulikuwa kimya kunificha mimi, si ndio?
Mimi nilikuwa najua, lakini pia hata sehemu yote hiyo najua kama MJ alikuwa na mahusiano na Zuri ambaye ndo Maja unamzungumzia. Na huyo ameshafariki.
Sasa mbona mimi sijui? Na MJ ni mwanangu na Zuri ni dadangu. Kwa nini nisijue?
Ndio maana nakuelewesha. MJ ndo Maja.
Ah, hii issue ishakuwa ngumu mwanangu. Sasa kama Maja amefariki, nawaza brother akija kujua atalielewa kweli? Na kama Maja akafariki, wewe ndio mtu ambaye utakuwa unasakwa sana sasa kama ulikuwa hujui. Atakusaka sana kwa sababu anataka kujua ukweli.
Samahani.
Hamna shida. Labda tu mimi ndio nikuombe msamaha, naomba nisamehe sana.
Ah, no, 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 hapana, hapana. Mimi ndo na miharaka yangu tu hii ndio maana.
Sikiliza mdogo wangu, sawa? Nataka unihifadhi hapo kwa siku moja tu, siku ya leo nataka unihifadhi, kesho mimi nacheza. Huko wenyewe yani nataka kueleweki mtaani nishaharibu. Kwa nataka unihifadhi hapo, unistiri, unipigilie kimya, sijue mtu yoyote kama niko ndani kwako. Yaani nishapagaa huko, nishaharibu, blaza kashanivuruga. Si unanielewa?
Unajua mwanangu, sasa nikakuhifadhi pale bila kushirikisha sister ujue.
Afu mbona utopolo? Kwa dada yako anahusikana nini hapa? Nimekufuata nini mfuata dada yako mimi? Sikiliza mdogo wangu, nipe kauli moja na kaa sky.
Kwanza kimekukuta nini?
Wewe ya kuhusu. Sio shida zako, sawa? Yaani wewe shida zako ni kunistiri mimi. Nimefanyaje wewe hivyo vikuhusu? Si unanielewa? Yaani nishavurugwa, nimetoka kwenye natembea huku naangalia nyuma, nimeona sija nikakamatwa na nguo nibadilisha kichochoroni. Kwa hiyo hakuna anayenijua kama niko hapa. Dogo wangu macho macho, macho feni shingo balbu. Sawa?
Jua mwanangu, hapa tunaishi hizi tumbili. Afu hapa sio kwangu, kwa sister yangu. Siwezi nikachukua maamuzi bila kumshirikisha. Kwa sikilizia, sister akija nimshirikishe ndo ingie.
Dada yako anahusikana nini hapa wewe? Mimi unavyonifuataga na
Nimesha kuonya mara nyingi urafiki naye mimi sitaki, lakini unaendelea. Kwa nini unisikilizi? Sasa sikiliza. Ninakupatia muda mfupi sana. Kei aondoke hapa. Utamtoa vipi sijui. Utatumia njia gani kumfukuza humu ndani? Mimi ninachokitaka ni yeye aondoke. Nadhani umenielewa.
Yani, I don't know. But Kay ametoroka nyumbani.
Kei hayupo.
Sifahamu. Kwa sababu time ulivyokuwa unaniambia kwamba Kay anafahamiana na Poti, niliamua kwenda kwa ajili ya kuhakiki. Alafu aniambie sababu ya kunificha mimi kwamba hamfahamu Poti. Kama Poti anafahamiana na Maja, alafu Poti anafahamiana na Kay, automatically.
Sister, kuna mambo yangu kidogo hajakaa sawa. Nikaongea na mwanangu nikawa nje hapa nitulie usiku wa leo nipumzike mpaka kesho niweke sawa afu nitacheza.
Mazingira yako hayajakaa sawa. Yaani kivipi? Yaani mazingira gani yangu hayajakaa sawa?
Na vitu vya kawaida, kuna mipango yangu haijakaa fresh. Kwa hiyo nikaona nisogee hapa nije kwanza nitule kwa muda mfupi afu nitacheza.
Okay. Mimi sikuulizi kwa ubaya wala si kwamba nafuatilia maisha yako. Mimi nakuuliza nikiwa na sababu. Nataka kujua kama kuna changamoto ambayo unaipitia au umekosana na nyumbani kwenu. Mimi naweza nikakusaidia nikaenda kuongea na mama yako.
Tunaishia hapo hapo. Usisubutu, tufunga huo mdomo wako. Sijui unanisikiliza vizuri kwa umakini? Mamangu kamwambia nini? Kuhusu nini? Tena sikia nikwambie, hakuna mtu ambaye anajua kama mimi niko hapa. Yaani wewe mwenyewe imekuwa bahati tu kuniona. Hakuna mtu anayejua na hatakiwi kujua mtu yoyote. Kwa hiyo mdomo wako usije ukakuponza. Jifunze kufunga mdomo wako, visivyokuhusu kaa navyo mbali. Nimekwambia ni usiku mmoja nitakuwa hapa, nitalala, nitaondoka. Shida iko wapi sasa? Unakaa una pale pale fo hapo.
Lakini Kei, mimi na mama yako hatujawahi kukosana hata siku moja. Sasa wewe unadhani mama yako akija kugundua kwamba upo nyumbani kwangu na pengine huko umefanya tukio ambalo ni la hatari, atanichukuliaje mimi?
Hapa ni kwako na siondoki na ninakaa. Na unapotaka mimi ndo nataka na siondoki, nalala humu na amka humu. Wewe utakaje kwani? Afu sikiliza wewe, sawa? Usinipande kichwani. Nimeongea naye kistaarabu sana yani. Naona sasa unataka kunilia, yani unataka kuota mapembe. Oya, wewe, wechula. Jichenge. Jichenge.
Sawa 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 sawa.
Muone kwanza, hajulikani kama naenda mbele au anarudi nyuma, kipo kipo tu.
Kiatu changu kipo wapi? Au kiatu changu kipo tayari? Fanya haraka babu. Yaani mimi nikushikie? Wewe chizi nini? Je, nisingekuwepo ungekishona vipi? Eh? Fanya haraka. Yaani mtu anakupa dakika 5 bado mpaka sasa hivi. Unajua imebaki dakika 1 sasa hivi. Fanya haraka. Bangi au? Kwa mtu unajua dakika 5 zinaelekea kuisha afu mimi na mambo yangu mengi ya kufanya ujue. Uze.
Nina mazungumzo na wewe tena ya msingi sana.
Nisikilize. Nilikwambiaje ukanyaga sehemu kama hii?
Sio
Nisikilize, sitaki mazoea na wewe, sitaki ukanyage hapa.
Poti, ni jambo ni la msingi sana, sio kuhusu mimba. Mimi mbona mimba yenyewe tayari nishaitoa.
Sasa umekuja kufanya nini hapa?
Poti, ili jambo ni la msingi linakuhusu wewe nakwambia. Hivi unajua kwamba hii kale amekazia sana na kutafutia wewe, unajua kutafutia kuhusu nini?
Mbona kwa ng'ang'anizi hivi? Wewe una shida gani? Mbona uelewi? Nakwambia usikanyage, usije hapa. Sawa, nashukuru kwa taarifa, lakini zaidi unapokuja hapa unazidi kunitafutia matatizo. Wewe mbona unakuwa sio muelewa, unanitaka au?
Sio hivyo Poti.
Sitaki kukusikiliza, naomba uondoke. Potea, sitaki kukuona hapa. Unanitaka? Mbona unakuwa uelewi? Mbavu kabisa.
Nimezungumza naye na pia akasema kwamba atakuja nyumbani kwa ajili ya kuzungumza na wewe na kukupa ushauri pia. Lakini
Lakini nini? Sema.
nilimshauri kuhusiana na namna ambavyo nilikwambia kuhusiana na vipimo kwenda kupima sehemu, lakini amekataa. Amesema kwamba vipimo ni vile vile, kwa hiyo hata ukienda kupima sehemu gani haitaleta matokeo tofauti na yale ambayo yeye amekwambia. Kwa hiyo cha msingi, no way out, tunatakiwa tukubaliane na hayo. Japo ameshauri, amesema kwamba atakuja nyumbani ili muweze kuzungumza.
Nilisema mimi Chiko, nilikuambia mimi ni mfu hai. Yaani mimi natembea lakini nimekufa. Haya ulikuwa unanibishia, unaona sasa? Huu ni udhalilishaji tu.
Usiseme hivyo mke wangu.
Hapana, mimi ni mfu.
Shikamoo.
Almasi, tuomba tuingie ndani.
Kafanye nini?
Kwani mdogo wako yuko humu ndani?
Yumo ndani amelala kabisa, yupo amelala yeye.
Unasikia mdogo wangu? Unajua mgonjwa ndio mtu wa muhimu sana, na tumekuja hapa ili kuweza kumwahi tumpeleke hospitali. Kwa tafadhali, hata kama mna changamoto zenu basi mtazimaliza baadaye. Kwamba tupishe tumwangalie mgonjwa kwanza. Mimi sijui wewe una shida gani na ni nani hapa, lakini mtamalizana tu, ila naomba kwanza tumwahi mgonjwa.
Almasi, Kei yuko wapi?
Kashachafua.
Waje wakati alikuwa humu ndani, ameenda wapi?
Kaona elewi, kaamua afutike. Sasa shida iko wapi?
Kwa hiyo ndio umeamua kutuletea ndugu zake. Kweli sister wewe.
Hivi wewe unajua ni kitu gani ambacho kimemfanya Kei anakimbia kimbia hivyo? Unajua kafanya tatizo gani huko ambalo linamfanya mpaka anakimbia? Kila mtu mtaani anamuogopa. Yule Kei unavyomuona hivi hataki kuonana na mtu yeyote, alafu eti unampokea pokea. Hivi unajipenda kweli wewe? Na usichokijua ni kwamba Kei kitu chochote kile kitakachompata na wewe lazima utahusika tu. Kwa mimi nakuonya mdogo wangu, kaa mbali na Kei. Kaa mbali na maisha yake kabisa. Alafu ile familia yake usiangalie kawaida tu. Ile sio familia ya kawaida. Sijui unanielewa. Mimi niko dadako peke yako, napambana kwa ajili yako. Sitaki matatizo yakupate. Sitaki kitu chochote kile kikukute. Unanielewa?
Lakini sister,
Lakini nini?